Za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV.
Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Babu Ali kama kawa, na leo nimechill kwenye Tano za Wana kivyengine tena. Tumezoea kuonana mara nyingi tukiwa ndani, lakini sio mbaya tukitoka nje kuja kupiga story na washikaji, lakini pia washikaji zetu wa karibu, ndugu jamaa, marafiki. Na pointi ya msingi before yote, hapo chini kuna button nyekundu ya subscribe, fanya kuigusa ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunakuletea kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia tufollow kwenye Instagram kama @jrmtitatv. Nyuma ya kamera niko na director Tony Mark. Tuko kipande cha Sinza. Wakati uko zako uko kwenu uko sijui ni wapi, au sisi wengine tumekulia Dar es Salaam, hata kama hatujakaa maeneo haya ya Sinza, ulikuwa unasikia tu Dar es Salaam bila kufika Sinza, bila kufika Kinondoni, hujafika Dar es Salaam, sio eh? Kuna watu waliishia kipande cha Mbagala huko wakati wanakuja Dar, lakini sisi tuko maeneo ya Sinza hapa. Sinza kuna wasanii wengi sana ambao wanatokea kipande hiki. Tuko na nani today? Leo tuko na mshikaji ambaye labda umezoea kumuona kwenye screen yako nyumbani pale, anaitwa Ronei. Mara kadhaa umekuwa ukiona machupa yake yuko kwenye TV yoyote ile, na leo utamfahamu kiundani zaidi kwa sababu tunapiga naye story na utaweza kujua life yake kwenye mziki na kumfahamu kiundani zaidi. Point ya msingi, endelea kuwa nasi kuanzia time hii mpaka hapo kipande cha baadaye, au sio? Ronei, mambo vipi mzee?
Fresh bro, inakuwaje?
Poa mzazi.
Nyamwezi tu, nyama tu.
Nimezoea kukuona kwenye cutting yako moja na black ile, afu kama way fulani. Why tena tunakuona kwenye afro na vitu kama hivi?
Sasa hivi ni Soundman, Afro Man, Ronei Afro, yeah.
Unaandika sana, unaimba sana. Hivi mfano Ronei sasa hivi tukimchukua kwenye game yako ambayo unaifanya, tukakuweka labda uwe mchezaji soka kutoka hapa Bongo. Sasa hivi uwezo wako wewe kama nani?
CR7.
Kutoka Bongo, tuachane na Unyamwezini.
Bwana Samatta.
Acha noma basi. Kwa Samatta mzee.
Samatta, Samagors. Yeah man.
Noma sana mzee baba. Ronei, tunakufahamu, tunakuona sasa hivi katika TV zetu, kwenye mitandao ya kijamii. Of course unafanya vizuri sana sasa hivi Boomplay, lakini hatufahamu hustling zako kwenye muziki. Inawezekana kuna mtu anafahamu labda Ronei tumeanza kumuona miaka hii 2020 na kuendelea. Tupe kidogo background yako.
Kwanza kabisa naweza nikasema mimi nimeanza muda kidogo, nimeanza chini nikiwa najitafuta kwa sababu unajua mafole na wakati mwingine ni watu waku lazima uhaso. Mimi nimetokea Kagera, Karagwe. Kwa hiyo nilipokuja Dar es Salaam first time haikuwa rahisi kupata engo ambazo nilikuwa nazifikiria, ilichukua muda. Kwa hiyo ikabidi sometimes nifanye vitu vingine nje na muziki. Mimi nilikuwa ni carpenter ya fundi mbao, piga marangi nyumba, fundi mbao, nimetengeneza sijui mastika, mabango nini hivyo. Yeah. Hiyo yote ilikuwa ni kujitafuta. So after hapo katika kujitafuta nimepita Mazuu Record. Father Mazuu alinisaidia kwa uwezo wake, akanipa njia, akanifundisha vitu vingi. After hapo Bongo Records, P-Funk Majani, nimepita kwenye mikono yake. Father kabisa amenifanya niwe mimi yani kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo haikuwa rahisi, naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo kama hivi nimekutana na family The Wave Inc. Wakati najitafuta pia, katika kujitafuta ndo nikakutana na The Wave Inc. Ndo kama hivi tunasonga. Yeah.
Umezungumzia Kagera, Karagwe si eh? Ni yuko huko kaskazini Kagera uko wapi? Au Karagwe uko wapi?
Karagwe iko Bukoba, Kagera kuna Bukoba, kuna Biharamulo, kuna Ngara, hiyo ni Kagera yote. Kwa hiyo humo ndo utakutana Karagwe, ila Karagwe.
Hivi kule kuna msanii yoyote wa Bongo Flava ambaye anawakilisha sasa hivi vizuri?
Alikuwa ni mamangu Saida, nahisi inabidi ni cover hiyo nafasi kwa sasa hivi.
Una deni kubwa sana mzee baba. Umezungumzia Bongo Records kwa Mazuu. Tunafahamu Mazuu ametoa wasanii wengi sana, amefanya track nyingi za kina Abdu Kiba, wakina Shilole na vitu hivyo. Bongo Records hivyo the same. Nataka watu wanaweza kama wanamfahamu Majani then wanamtafsiri tofauti, labda ni mtu ambaye mikausho mikali, vitu kama hivyo. Nataka kidogo nipe historia ya kuwepo wewe Bongo Records na uniambie experience yako kuwepo na Majani.
Unajua Majani kama Majani, father ni mzungu sana.
Afu wazungu waga wananyoshaga. Nahisi watu wengi tu hawajawahi kuelewa, lakini ukibahatika kuwa karibu naye utagundua ni mtu peace sana, ni mtu smart. Yani kila kitu kinaenda kwenye kimenyoka yani. Mimi sijawahi kuona tatizo lake. Yeah. Ni mwalimu niseme hivyo. Yeah.
Okay, tuzungumzie kazi yako ya muziki. Ulitoa EP inaitwa General Love, eh? General Love. Okay, yes, nice. EP ambayo nilisikiliza mimi. Baadhi ya mikwaju iko poa sana. Hebu nipe feedback ya EP yako mpaka sasa hivi, imechangia kitu gani katika muziki wako?
EP kwanza kama EP, unajua ilikuwa ni watu wanachukulia ile Ronei ni mbona kama ni picha mpya kwenye tasnia afu anakuja na EP. Lakini sisi tulifanya hivyo kwa sababu mimi kwa na target watu wamjue Ronei ni nani. Yaani Ronei anaweza kukaa wapi na wapi, ana engo zipi. Kwa hiyo nikafanya hivyo na bahati nzuri watu wakaipokea kwa ukubwa ambao ndo imenipa nguvu. Ndio maana ukaona tumekuja na Georgina kwa haraka haraka kwamba oya siwachoshe watu, wape Georgina, yeah, kama hivyo.
Okay, na sound yako ya muziki umekuwa ni mtu ambaye unaimba sana, yani Ronei anaimba sana, anaandika ile mbaya. Unaamini nini zaidi katika muziki wako ikiwa sasa hivi vijana wanagusagusa mara wagonge ama piano, lakini umekuja kwenye muziki ambao wa kuimba sana, ni mtu akae akusikilize, atazame?
Mi naamini kwenye kufanya, yani kama unafanya, kama we ni unauza nyanya, uza sana. Kama unachora, chora sana. Kama unaimba, imba sana. Kama unaandika, andika sana. Kwa hiyo hivyo vitu mimi ni kwa na viperform kwa sababu ni passion. Sio kwamba nakuwa naangalia fulani anione hivi au ni hivi. Mimi nafanya ni passion. After their passion tunachanganya na maisha, inabidi tufanye biashara ili tuishi. Yeah. Yeah, man.
The Wave Inc, record label ambayo uko nayo sasa hivi, sio? Nataka nifahamu wanasimamia vipi kazi zako au wao wanahusika vipi katika kazi zako kiujumla.
The Wave Inc ni family ambayo ipo nyuma yangu. Yaani kila hatua yangu wapo. Yaani nikisema na rekodi sasa hivi nyimbo yangu wataisikiliza. Nikisema inabidi tutoe nyimbo na wenyewe watasema inabidi tutoe nyimbo. Kwa hiyo ni family ambao nahisi wako kwenye nani kichwa changu, wapo kwenye mawazo yangu pia ambao nayajenga ili tufike pahala. Yeah.
Kuna interview moja bwana Ronei, nilishai kuitazama na mtazamaji ambaye tutazama sasa hivi nataka nimpe feedback kidogo ya hiyo interview. Bwana Ronei alizungumzia kwamba mashabiki wa muziki wa Bongo Flava hawatoi sana nafasi kwa wasanii wapya chipukizi, na hiyo interview ilifanya kwenye kituo kikubwa tu cha TV kama mwenyewe unakumbuka. Na nataka nifahamu hivi ni mashabiki wa Bongo Flava hawatoi nafasi kwa wasanii chipukizi au wanamuziki wakubwa ambao ndo hawatoi ya mashavu kwa nyie kuweza kutembea zaidi? Kama wenzetu Nigeria tunaona kuna wasanii wengi. Unajua msanii wa Nigeria ambaye sasa hivi anaweza akatoa ngoma kabisa, unasikia sound mpya, huyu ni nani? Afu unaweza kutoka kule ni msanii mdogo sana, ila kwa Bongo msanii mkubwa anapewa shows, anakuja anatusumbua sana, vitu kama hivyo. Nataka nifahamu ni mashabiki au ni wasanii?
Mi nilifanya in general. Unaweza ukawa msanii na ukawa shabiki. Unaweza ukawa sio msanii, ni shabiki. Mashabiki hawa walikuwa watu wengi unajua walikuwa wamemezeshwa vitu fulani kwamba watu fulani ndio wanaweza, watu fulani wanajua, watu fulani, lakini kumbe zipo image, zipo energy nyingi tu chini, zipo, sio Ronei tu. Wapo kibao, watu wapo kibao. Kwa hiyo watu waangalie talent mpya, waangalie energy mpya, watupe support. Lakini ilifanya kazi, haikuchukua raundi nyingi. Naona mambo yamekuwa ni mazuri, watu wanatusupport kama hivi. Watu wa Goma, Georgina inafanya vizuri. Yeah, nashukuru kwa hilo.
Okay, hivi unadhani hii game yetu ya muziki wa Bongo Flava ambayo tuko nayo sasa hivi inahitaji kelele nyingi kama ambazo zipo? Tunaona sasa hivi kuna watu wanaitwa wanasupport muziki lakini wanaitwa machawa. Hivi unadhani labda game ya Nigeria ilivyo, South Africa, wana hao watu ambao wanafanya game yao ifike mbali zaidi ya hao watu wanaitwa machawa, wanapiga piga kelele kwenye team fulani team fulani?
Kwanza hiyo mi kwa lugha nyingine naizungumzia ni utapeli. Wanafosi watu, usimfosi mtu. Muoneshe mtu ulicho nacho, kama ataona kinamfaa atakifuata, kama ataona ni sahihi atakaa nacho, kama hakifai basi. Lakini yani tunasema vitendo ni vizuri kuliko maneno. Yeah.
Ndio maana Ronei utamuona tu amepoa zake, yeye anafanya zake nyimbo tu. Yeah.
The Wave Inc, wewe una chawa yoyote hapa?
Hapa ni family, chawa chawa marufuku The Wave. Yeah, tuna chawa, tuna dawa.
Kitu gani ambacho Ronei sasa hivi unakuja vizuri? Naona watu wengi wanakutazama na ngoma zako zinaenda. Haipiti siku bila kuona mkwaju wa Ronei kwenye TV, umeona vitu kama hivyo. Unadhani kitu gani ambacho nje na muziki wako huwezi kukishow kwenye public? Tunaona watu wana show vitu vyao, labda mali zao, wana show girlfriend zao, vitu kama hivyo, mahusiano. Kitu gani wewe huwezi kushow kabisa?
Maisha mengine tofauti na mziki wangu siwezi kuyaonesha. Iwe ni mapenzi, iwe sijui ni kwenda shule, iwe sijui ni kufanyeje. Yeah, mi ni mziki tu, watu waangalie mziki wangu, watu wafuatilie mziki wangu, wanisupport na mi nifanye maisha yangu, au sio? Hivyo, tofauti na hapo hamna kipya.
Ya Bongo Flava tunaweza kusema ina hila, bila kufanya vitu fulani tunaona kama mtu unakuwa unachelewa hivi. Tunaona wasanii wengi ambao wametoboa. Kuna siku na msanii gani ulishai kusema kwamba ukitaka kutoboa tafuta mama Bongo Movie kule uende naye? Hivyo vitu wewe hujaviamini bado?
Kuna kutoboa na kutoboa pua. Kwa sidhani kama hizo unajua kufanikiwa sio kuwa na nani tu. Kuna fame, kuna money, afu kuna sijui nisemeje, kuna yani kufanikiwa watu wanaitafsiri tofauti. Mtu akiwa fame tu watu wanaona amefanikiwa, kumbe bado. Kwa hiyo kufanikiwa sio hivyo. Kufanikiwa kuna njia nyingi. Kufanikiwa ni ile kuforce ma streams yawe mengi, hela ziingie, downloads ziingie, kama ni Boomplay, kama ni wapi, watu tupate salari. Hiyo ndo kufanikiwa. Kufanikiwa sio kujulikana, unavaa miwani mizuri au unaendesha gari fulani, kumbe labda la kuazima, una bebe mkali, mabebe hizo hapo kibao, afu sio mastar. Yeah, kwa sidhani kama ni hivyo vitu. Kufanikiwa hivyo ndo hivyo, ni kupiga gap, hela iingie tu. Yeah.
Unaambiaje mabrother zetu ambao wako na dada zetu fulani kwenye Bongo Flava? By the way, sasa hivi tunaona Whozu mzee ana enjoy sana
Sema mapenzi sio ya kushauriwa. Kwa hiyo kila mtu labda ana maono yake, ana labda yani ana meaning yake kila kitu anachokifanya mtu. Hata mwizi yuko sahihi. Bahati nzuri anaiba hajakamatwa, imemsaidia, yuko sahihi. Ila akikamatwa ndo hayuko sahihi. Kwa hiyo kila mtu anachokifanya yuko sahihi. Siwezi kutoa comment, siwezi kuongea chochote. Yeah.
juu ya Whozu na Wema.
Mungu awabariki. Yeah. Wako sawa, wako, yeah, ni noma. Yeah.
Unazingatia kitu gani Ronei kwenye kuachia brand new song? Tunaona kuna watu wanasikilizia labda ngoma fulani fikishe mafanikio fulani, vitu hivi hivi. Wewe unazingatia vitu gani ili unapoachia project mpya hiyo EP au brand new song?
Of course kabla ya kuachia nyimbo lazima uangalie ngoma uliotoa imefanya nini. Imependwa na watu, imependwa na watoto, imependwa na wazee, imependwa na nini. Sasa baadaye ndo unaangalia kwamba okay, sasa hivi ni target nini, au ili niendelee kupendwa na wazee nifanye hivi, ili niendelee kuwateka hawa nifanye hivi. Hiyo ndo tunazingatia. Yeah.
Lakini wiki iliyopita kaka pale kutoka Konde Gang Music Worldwide Harmonize ameachia ngoma tena, juzi ameachia double release moja japo ameshirikishwa. Tukaona fujo nyingi, Alikiba ameachia double release, Zuchu akaachia ngoma, leo tena ameachia ngoma nyingine, double release zimekuwa nyingi sana September. Unadhani kama wewe msanii ambaye sasa hivi ndio unakuja na sasa hivi umeachia ngoma ile Georgina, vitu kama hivyo, haikuathiri vyovyote hawa wanavyoachia ngoma double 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 release, wanakuwa kama wanaleta fujo hivi kwenye muziki?
Na sababu yani sijaifikiria sababu sasa hivi mziki umekuwa mpana sana. Yani sasa hivi kila mtu anatoa goma tu linakubalika. Kila mtu yani yeyote anaamua tu leo natoa goma, kama ni kali linakubalika. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu kina affect. Wewe mwenyewe nikiamua nitoe kila siku nitatoa hadi mwaka unaisha. Yeah.
Ronei bwana, kwenye game ya muziki wa Bongo Flava tushaikuwa na watu wengi sana ambao wakali, watu maarufu. Sasa hivi hatuko nao tena kwenye hii dunia. Labda ni mtu gani katika sanaa ya muziki wa Bongo Flava tayari ameshatangulia mbele ya haki, ingekuwa wewe una uwezo wa kumrudisha, ungetamani arudi?
na ungeongea naye nini?
Cowboy, Kaobama, Ngwea, noma, noma sana yule jamaa, alazwe pema. Yaani du alikuwa talented sana na nilikuwa namsikilizaga sana, napendaga tu nimsikilize tu. Yani alikuwa na kitu kipya. Yeah.
Ungeongea naye nini Ngwea ndo huyu hapa amerudi?
Da, ningemwambia salute. Ningempa saluti tu, yani hamna zaidi, siwezi kumpa hela au nini, lakini alikuwa ni noma, yani alikuwa ni burudani ya watu wengi sana naamini. Yeah.
Hivi kwa nini sasa hivi Ronei tunaona ngoma nyingi sasa zinatoka mikwaju mikali sana, lakini kuna zile tunasema ngoma ambazo zina message labda kuhusiana ukitoa nje na mapenzi imepungua sana sasa hivi kwa vijana. Labda walaji wa muziki wetu hawaamini sana katika hizo ngoma.
Hapana, watu wengi hawajipangi, watu wengi ni wazembe, watu wengi hawafikirii. Sababu hata ufanyeje, ndio maana watu wengi watasema nyimbo za zamani siku hizi kwa noma. So kama ilikuwa ni hivyo watu wanavyodhani, ila messages, watu walikuwa wanadili na messages. Ndio maana ukimsikiza Ronei utasikiza ma message tu. Hamna mara sijui imebinukia kwa chini, mara imefanyaje. Mara idandie huku. Yeah. Ni mwendo wa messages tu na kuwaimbia watu tu. La.
Tunaona sasa hivi unafanya kazi kwa karibu sana na Mr. LG. Hebu niambie experience yako kufanya kazi na Mr. LG ikiwa ni producer ambaye ashafanya kazi nyingi kubwa pia hapa Tanzania nyumbani.
LG my G, LG ujue ni mdogo wangu. Mimi nimeishi na LG, nimekuwa na LG, lakini mimi sio mtu wa kama ilikuwa mimi naaminiki kwamba kama wakati wako bado hem tulia. Niko hivyo. Kwa hiyo LG ni mdogo wangu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninapofanya naye kazi hata siko kwamba nini zaidi ya kusema oya goma la kesho liwe kali au goma la leo liwe kali, liwe kali zaidi hivyo. Yeah, ni mtu ambaye tuna chemistry, tunaheshimiana, yeah hivyo. Yeah.
Tuzungumzie project yako mpya Georgina. Sasa hivi imekuja project, tumeona inaanza kutembea, inaenda vizuri sana. Wazo la kuandika hii ngoma pia jina Georgina, tumeona zamani sana kulikuwa na kwanja inaitwa Georgina, vitu kama hivyo, enzi za kitambo kidogo. Ulifikiria nini kuandika title ya ngoma hiyo, lakini pia kuandika ngoma ambayo inaitwa Georgina?
Georgina kama Georgina kwanza ni mi unajua nafikiria, yani kabla sijafanya nyimbo, nikiwa nasema leo na session, nafikiria nifanye kitu gani, niandike nini. Kwa haraka haraka mimi nilikuwa nafikiria nataka sound ambayo nifanye ukisasa na uzamani, yani niwarudishe watu tu. Kwa haraka haraka kwanza ikaja Georgina. Georgina ni kwa haraka haraka watu wangesema ni ule mzee nani Georgina wa umeniachia. Kwa watu wengi walikuwa Georgina itakuwa ni sound fulani hivi ya nani, lakini haikuwa hivyo kwa sababu nilitafuta uzamani na ukisasa, nika mash up, nikapata kitu ambacho nilikuwa nafikiria kiwe hivyo, ambao ni sound ambayo ipo katikati kama zamani kama sasa hivyo. Maana hata mahadhi yake ya video, sound ilivyo, ya vocal hivyo, nimezingatia hivyo vitu.
Hebu tupe moment kidogo wakati unafanya recording session ya hii ngoma. Wapi palikuwa pagumu zaidi, na tupe moment yoyote labda wakati unafanya ile recording session kabisa ndo mnafanya vocal, vitu kama hivyo, labda kuna kitu chochote ambacho kilitokea sisi hatukifahamu.
Sababu du kwanza mimi ninavyorekodi na rekodi hivi siandiki, nakuwa nafikiria cha kufanya, na freestyle nachagua vile vitu kwamba hivi vinanifaa, nafuta, narudia hivyo ndo tunapata ngoma. Kwa hiyo asilimia kubwa ni mimi nimekuwa nyimbo nyingi mimi hazina ile kwamba sijui eti tulikuwa tunakumbuka nini au tunakumbuka, tunaimba tu. Chapa vibao tu. Yeah.
Noma sana mzee baba, tuambie goma lako linapatikana kwenye platforms zipi, lakini pia kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi kupitia social networks zako.
YouTube kabisa ukiingia ni Ronei, utaingia kwenye channel yangu, like, comment, subscribe, share, fanya chochote ili mradi tu kusupport mziki wangu kwenye account yangu ya YouTube and Instagram Roneigram, TikTok Roneigram, Facebook Roneigram na platform zote za audio. Kila kona ni Ronei.
Utapata Gentle Love EP, package ya nyimbo 5, utapata na nyimbo yetu mpya ya Georgina.
Then nimekumbuka kitu kabla hatujamaliza. RONEI, wewe unaandika sana. Mr. LG ni mwanao sana. Mr. LG shafanya kazi na Zuchu, shafanya kazi na WCB. Juzi kati Zuchu aliandika kwamba yeye hataki ligi kabisa na hawa watoto wa kike kwa sababu yeye hataki kushindanishwa na watoto wa kiume. Yeye anaandika sana, yani mkali sana kwenye kuandika na anafanya vizuri kiujumla. Wewe kwa uandishi wako ambao unaandika, ukisikiliza ngoma za Zuchu unampa max ngapi katika 100?
Yuko fresh bidada, ni noma. Yuko poa. Tunaenda
Tumweke katika ligi yenu, tusimweke kule kwao.
ya shindane na wake zake. Huko ni msikitini.
Yeye amesema hilo halitaki kabisa. Yeye hataki, anataka huku kwenu.
Ya, kila mtu unajua, kila mtu lazima hawezi kujifanya mnyonge. Kila mtu anapenda kitu chake bana. Kwa yuko poa kwa upande wake.
LG asha connect dot hapo, collab zifanyike. Najua anafanya kazi na wasanii wengi sana. Ikiwa kama family pia hapa The Wave Inc.
Hapana, sababu mbali na ku connect dot lazima kwanza tuwe na chemistry. Hatuwezi kufanya kitu tu ili mradi. Kwa sijapata nafasi ya kukaa karibu na Zuchu. Kwa labda ikitokea siku moja ikatokea itakuwa safi pia. Yeah.
Tumalize la mwisho mzee baba. Ushai nje na kupima HIV vitu kama hivyo, mara ya mwisho ilikuwa ni lini?
Wiki iliyopita.
Really?
Yeah. Au nitaje hospitali promotion.
Corona,
Corona juzi tu.
tezi dume.
Tezi dume hiyo si mimi sijazeeka bana.
Hapana, tezi dume mtu yote anaweza pata.
Hayo kipengele kwanza siwezi kupimwa mimi. Ya nini?
Umetisha sana mzee baba.
Tano za wana. Tano za wana. Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV. Namba 5.
Ya tano kabisa ni ngoma ya, sio ngoma though, ni beat ya LG. Naona imetrend sana, naipenda. Tukiwa studio tunaisikiliza, tukiwa wapi tunaisikiliza, ni mwendo wa, ni noma, ni noma.
Namba 4.
Ya nne nakuja kwenye ngoma ya kwa sasa hivi Kipini Mabi. Mabi kwanza ni mwanangu, afu anaimba sana, anaimba sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima kwenye playlist yangu lazima tuweke hiyo.
Namba 3.
Namba 3 ngoma ya Mavokali Komando, mdogo wangu ni noma.
Namba 2.
Okay, namba 2 ni For Me ya RONEI ambayo ni all the time all weather naisikiliza.
Namba 1.
Ni Georgina. Georgina yeye, Georgina mwana mama, Georgina yeye, usitoke.
Tano za wana. Tano za wana. Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV.
Yes, umefahamu vitu vingi sana kuhusiana na mwamba ambaye anaitwa RONEI, safari yake ya muziki kiujumla, lakini pia kwa kutazama interview hii hata umetambua interest za RONEI. RONEI usione anawaka sana bwana. Sifa ya watu kutokea kule kaskazini, pembeni kabisa kule. Kagera sio eh? Wao bwana kwenye usmart ni kitu namba moja, ni bora hata akose kula ila usmart ni kitu namba moja. So, basi point ya msingi amekupa hizo platforms za kwenda kuweza kumsupport, nenda kumsupport, ka play ngoma yake kwenye Boomplay, kote kwenye platforms zote ambazo zinapakua na kusikiliza muziki, lakini pia nenda kaitazame YouTube, tayari ameshaachia tukiwa kwenye familia ya The Wave Inc. Mimi naitwa Babu Ali the Best on Instagram, napatikana kama Babu Ali the Best. Nyuma ya kamera nilikuwa na director Tony Mark, kila kitu kipo under control. RONEI, la mwisho kwa mashabiki zako ambao wamekutazama kupitia interview ya leo J&R Mtita TV.
E Bana, watu wangu nawapenda, msiache kunisupport, watu wanisupport, watu wameonyesha love kubwa na mimi sitawaangusha. Soon tu tunaachia balaa jingine, msiba. Kwa watu wakae tayari. Kama huja subscribe channel ya Ronei, ingia YouTube, andika Ronei, utaingia moja kwa moja kwenye channel yangu. Instagram jani follow Roneigram, TikTok Roneigram, tupate updates zote za Ronei, yeah.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.
Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV.